Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inshallah, kama ilivyoelezwa, tunaendelea na darsa au tunaanza tena darsa yetu ya kitabu cha Fiqh Sunna kilichoandikwa na Sheikh Said Sabiq, na tunaanza katika mujalladi wetu wa mwanzo. Kuna kitu nilisahau, lakini nitakizungumza kwa ufupi tu. Labda wengine wanaweza wakawa wana mushkeli kidogo ya kitabu Fiqh Sunna, wengine wanaona si kitabu cha kusoma na hivi na hivi, kina makosa makosa mengi pengine. Nataka niwatoe wasiwasi ya kwamba hakuna kitabu kilichokuwa hakina makosa ukitoa Qur'ani. Kitabu ambacho hakina kosa peke yake ni Qur'an al-Karim. Lakini hiyo Qur'ani ukenda kwenye tafsiri, zile sherehe za tafsiri manake, basi ukichukua hizo tafsiri za Qur'ani, basi pia hakuna tafsiri ambayo itakuwa pia haina kosa, hakuna, kwa sababu wamefasiri binadamu na binadamu hakuna mkamilifu, kullu ibn adam khata. Hakuna kitabu hicho ambacho kwa kitakuwa hakina kosa, hakuna la, zaidi ya Qur'ani peke yake. Lakini tumeamua sisi kusoma hichi kitabu. Hichi kitabu kwa mujibu wa maulama ni kitabu kizuri sana chenye faida, ila hakiachi kasoro. Kama tulivyosema, hakuna kitabu hakina nini kasoro. Na ndiyo maana hata Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ndio nilosema nilisahau, nilikuwa nichukue, ana kitabu kinaitwa Tamamul Minna. Tamamul Minna Muhammad Nasiruddin Albani alikiandika kwa ajili ya kusherehesha hichi kitabu. Baada ya kukipitia hichi kitabu Muhammad Nasiruddin Albani, tunamjua sote watu wa Sunna Albani ni nani. Albani ni mwana wa chuoni mkubwa ambaye ana daraja, anaitwa muhadithi hadha zaman, ni mwana wa chuoni, mwana hadithi wa zama hizi. Yaani watu wote Ahlus-Sunna wal Jamaa wanajua thamani na cheo cha Muhammad Nasiruddin Albani. Albani alikipitia hichi kitabu na akaona kwamba ni kitabu chenye faida sana, na mtungaji kakitunga katika utungaji mzuri ambao karibu mashehe wote duniani basi hawajapita mapito aliyopita huyu bwana katika uandishi wa kitabu. Ndiyo maana akakiona kuwa ni neema kubwa hichi kitabu. Kwa hiyo akaamua akitilie taaliki ili pale ambapo kuna makosa makosa aliyoyafanya shekhe basi ayatanabahishe. Kwa hiyo akatunga kitabu kinaitwa Tamamul Minna. Hii ni neema cha kwake, akakiita Tamamul Minna, yani kutimiza neema. Katika Tamamul Minna amekisifia hichi kitabu. Ndio nikasema nilisahau kwa niichukue kidogo kabla ya kuanza, tusome kidogo zile sifa anazozungumza Albani kuhusiana na hichi kitabu. Ila tusisahau hakijakamilika. Makosa vipi yaliyomo ni kwamba kuna baadhi ya hadithi kazisahihisha ambazo si sahihi, ndiyo Albani kajaribu kubainisha hilo. Na sisi tutakapokuwa tunakisoma hichi kitabu, Allah inshallah akitupa uwezo na wasaa, basi mimi nitakuwa natumia sana, na ninapokisomesha hichi mimi huwa natumia sana kukisahihisha kwa kupitia kitabu cha Tamamul Minna. Kwa hiyo kama kutakuwa na hadithi pengine shekhe ameisema sahihi ambayo si sahihi, au kuna nyingine kazisofisha ambazo kumbe ni sahihi, basi inshallah tutatanabihishana kupitia Tamamul Minna. Kwa hiyo inshallah utangulizi wa mfupi tutosheke na huo.
Tunaanza kitabu chetu katika juzuu ya kwanza. Tumesema kitabu kinaitwa Fiqhu Sunna, utambuzi wa hadithi za Mtume. Maana sunna manake ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fiqhu manake ni kutambua, utambuzi wa sunna. Mwandishi wa kitabu anaitwa Said Sabiq. Inshallah tunaanza, lakini nikuulizeni nisiendelee mbele tu, labda tunaanza kitabu chenyewe au tuanze mwanzo katika mikadima? Na kwa hiyo tuanze kwenye mikadima inshallah. Sasa sijui mikadima yetu itakuwa inafanana au haifanani kupitia na kopi zenyewe tulishapa tofauti ambazo tunazo. Kuna mukaddima wa kwanza kwa mujibu wa hichi nilicho nacho mimi, imeanza na bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ikiwa we huna mukaddima sema inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Tunao sote? Na kuna mtu hana? Upo eh? Haya. Anasema alhamdulillah, sifa zote anastahiki Allah rabbil alamina, mlezi wa walimwengu wote. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala sayyidina Muhammadi, zimwendee bwana wetu Muhammadi sayyidil awwalina, bwana wa mwanzo, wal akhirina, na wa mwisho pia, bwana wao ni yeye. Wa ala alihi, na pia ziwaendee ali zake, wa sahbihi, na sahaba zake, wa man ihtada bihadihi, na kila aliyeongoka kwa uongofu wake, kwa maana aliyefuata uongofu wake, ila yaumidini, mpaka siku ya malipo. Hao wote wapate hizo rehma na amani. Amma baad, ama baada ya utangulizi huu, fahadha alkitab, asema kitabu hichi, yatanawal, kunapatikana ndani yake masaili min alfiqhi, masala mbalimbali ya kifikihi, alislami, fikihi ya Kiislamu, makrunatan biadillatiha, fikihi hiyo ambayo itakuwa inaambatanishwa na dalili zake. Yani katika ufundi aliyoutumia shekhe katika kitabu, kila ambacho anachokizungumza basi anakijengea na dalili, tena kama atakuwa kapatia kuwa ni sahihi au dalili si sahihi, lakini hutoa dalili. Makrunatan biadillatiha, ambayo itakuwa imeambatanishwa na dalili zake. Min sarihi alkitabi, dalili hizo zitatoka kwenye kitabu cha Allah, wa sahihu sunna, na katika hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma ajma'at alayhi al-umma, na miongoni mwa yale ambayo wamekubaliana umma wa Kiislamu, kwa maana umati, kwa maana ya maimamu wa umma huu waliokubali, maana yake ijma'i inakusudia. Wakad aradtu fi yusrin wa sahula, asema wakad uridtu, na nimeyaweka masala hayo ya kifikihi fi yusrin wa sahula, kwa urahisi kabisa na kwa uwepesi kabisa, kwa sababu vitabu vingine huandikwa, mashehe huandika vitabu mbalimbali lakini vitabu vyao vinakuwa vigumu, labda wasome madokturi tu, lakini wengine kina sisi huwezi ukavielewa uzuri, utafahamu manne makumi hufahamu. Lakini shekhe katumia, anasema masala haya kayatia humu kwa yusrin wa sahula, kwa urahisi na kwa uwepesi kabisa, wa basti, na kwa ukunjufu, wastiabin likathirin, na katika kuyamaliza mengi. Yani anapozungumza kitu katika hukumu, istiab yani ni kukizungumza kitu ukakimaliza, kukielezea. Kwa hiyo nasema na masala ya hukumu humu ya kisheria, sema wal istiabi, na kuyamaliza, likathiri, mengi, mimma yahtaju ilaihi almuslim, miongoni mwa yale ambayo Waislamu wanayahitaji, basi atakuwa kamaliza. Anakusudia kwamba kitabu hichi ataingiza milango karibu yote ya sheria ambayo Waislamu wayahitaji. Hakuna mlango wa kisheria katika fikihi ambao utakosekanwa huko, kwa sababu viko vitabu huandikwa inakuwa milango ya kisheria haitimii. Kwa mfano, unaweza kusikia kitabu kinaitwa Robo, manake ndio kama jina lake robo hilo tupo, haikutimia milango yote. Tunasema Mukaddimatul Hadhrami, si ndio? Sasa hii anasema atakamilisha milango yote, isti'abin likathiri.
Asema nitamaliza, nitaingiza yote mengi sana, mimma yahtaju ila almuslim, miongoni mwa yale ambayo Waislamu wanayahitaji, lakini nitayazungumza hayo maa tajannubi dhikri alkhilafi, pamoja na kujiepusha kutaja tofauti. Ikhtilafu, sema najiepusha kutaja ikhtilafu. Ikhtilafu sitotaja taja sana, si vitu vizuri, kwa sababu sema najiepusha kutaja ikhtilafu, sitozungumzia ikhtilafu, illa isipokuwa idha wujida, kukipatikana majambo ambalo yusawighu, litakalopelekea dhikruhu, kutajwa hiyo khilafu. Ikiwa kutakuwa na khilafu ambayo kuna jambo ambalo linapelekea tuitaje, basi yasema ndio hapo nitataja khilafu. Fanushiru ilaihi, basi ikitokea hivyo asema tutaashiria kuonyeshea hizo khilafu. Wa huwa bihadha, na kitabu hichi kwa utaratibu huu, yu'ti suratan sahiha, kitabu kitatoa sura sahihi kabisa lilfiqhi alislami, sura sahihi au picha sahihi ya fikihi ya Kiislam, alladhi, fikhi ambayo ba'atha Allahu bihi Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah amempeleka kwa fikihi hiyo kumpeleka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fikihi ambayo ametumwa nayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndiyo fikihi hiyo ambayo ataizungumzia huko. Wayuftahu linnasi, na kitabu hichi kitawafungulia watu baba alfahmi, mlango wa ufahamu, anillahi wa rasulihi, kumfahamu Allah na kumfahamu mtume wa Allah, nini wanataka, nini wanakusudia, nini wanaamrisha, nini wanakataza. Wayajmauhum, na pia kitabu hichi kitawakusanya Waislamu ala alkitabi wa sunna, kitawakusanya kwenye Qur'ani na kwenye sunna, kwa sababu ndiyo fikihi sahihi. Fikihi fikhani, tuelewe kwamba fikhi ziko za aina hizo mbili. Kuna fikhu mustambatun min alkitabi wa sunna, kuna fikihi ambayo imetoholewa kupitia Qur'ani na sunna, ndiyo hii ambayo anaizungumza shekhe. Na kuna fikhu mustambatun birra'i, kuna fikihi ambayo imetoholewa kwa rai za maulama wanavoona wao wanazungumzia. Sasa yeye anasema ataizungumzia fikhi ambayo itawakusanya watu kwenye Qur'ani na Sunna, kwa maana kila ambalo atalizungumza basi atalijengea dalili kupitia Qur'an au kupitia Sunna au kupitia ijma au kiasi, kwa sababu vitu hivi havitoki kwenye kitabu na Sunna. Kwa hiyo itawafungulia babu alfahm, mlango wa ufahamu, an rasulillah, kumfahamu Allah na mtume wake. Wayajmauhum ala alkitabi wa sunna, na kitawakusanya kitabu hichi katika Qur'ani na Sunna. Wayaqdi ala alkhilaf, na kitabu kitamaliza tofauti zile khilafu za watu zonazo. Kitabu yakdhi kitamaliza ala alkhilafi, khitilafu za watu zitamalizika, labda wabakie na taasubi zao. Lakini kama utakuwa si mtu wa taasubi, una ikhtilafu zako tu, basi kitabu ukikisoma vizuri ukakielewa, ikhtilafu itaisha. Wayakdhi ala alkhilaf, itaondosha ikhtilafu kabisa. Wa bid'ati taassubi, na ile bid'a ya taassubi. Taassubi ni nini? Taassubi ni kushikilia kitu pasi na dalili, ndio taassubi. Yaani unakamata kitu unasema piga ua garagaza, mimi hapa siachii. Kwa nini bwana? Dalili huna, lakini mimi hapa siondoki. Tupo eh? Hiyo ndio inaitwa taasubi. Sasa katika dini watu niseme 99% basi wana taasubi. Hata wale wanaojifanya kuwa ni ahli sunna wal jamaa basi pia wana taasubi na wao huwa wana taasubi zao kwa wale mashekhe wanaowaamini wao. Akizungumza shekhe ambaye si katika ahali ile, hata kama alichokizungumza ndicho, aangalia jina, nani huyo? Huyo si wa dhehebu fulani, mie si wa kwangu, aachia. Hiyo sio elimu, huo sio uadilifu. Katika elimu kunahitajika kitu kinaitwa al-adala. Al-adala ala kulli shay, uadilifu watakiwa kila kitu kiwe na uadilifu. Hata kwenye elimu basi kunatakiwa uwe muadilifu, kwa maana atakayepatia ukubaliane naye kwamba kapatia, hata kama wamchukia wewe.
Na atakayekosea useme kakosea, hata kama wampenda sana. Huo ndio uadilifu wa elimu. Sio eti mtu kakosea, we bado wamtetea kakosea, wasema kapatia, hali kakosea, kwa sababu ni wakwako, una mapenzi naye sana. Uadilifu. Kwa hiyo nasema vile vile kitabu kitamaliza wayakdhi ala alkhilafi wa bid'ati taassubi lilmadhahibi, na kitaondosha bid'a, uzushi wa taassubi za kimadhehebu. Leo kila mmoja ana dhehebu. Uislamu hauna dhehebu. Uislamu hauna dhehebu. Ile kuwa na dhehebu, kila mmoja akwambia mie dhehebu langu ni hili, huyu ni hili, wapata wapi wewe hiyo? Uislamu hauna dhehebu. Uislamu dhehebu lake mmoja tu, idha saha alhadithi fahuwa madhhabi. Maimamu wote hiyo ndio kauli yao kwamba hadithi ikisihi ndiyo madhehebu yake yeye. Sasa huyo unayesema wewe wamfuata kwamba ndio dhehebu lako ni yeye, yeye madhehebu yake ni hadithi, asema hadithi ikisihi ndiyo madhehebu yake, Qur'ani imepatikana ndiyo dhehebu lake yeye. Kwa hiyo kitabu, na ndiyo maana Albani akakipa sifa kitabu, akaona kuna haja kubwa ya hii neema kuitimiza, ndiyo maana akaandika kitabu Tamamul Minna, kukamilisha neema. Kwa sababu mtungaji wa hichi kitabu hakujifunga na madhehebu, hakukitunga kimadhehebu hichi. Yeye kazungumza kwa mujibu wa dalili ilivyo. Halafu kuna kitu kimoja si hatakielewa, ni watu wa sunna sisi, au tunaweza tukasema ni watu wa salafia sisi, tupo eh? Yote ni sawa, lakini kuna kitu hatujakielewa kwamba watu wa sunna au watu wa salafi, wale wa salafi basi wao wana kaida, wanasema alhadithu dhaifu lana khairun min arrai, yani bora sisi tupate hadithi dhaifu. Kama ndio hakuna hadithi, basi bora tufuate hadithi dhaifu, kwetu ni bora kuliko kufuata rai ya shekhe. Yani ikitokea kuna hadithi lakini dhaifu yasema hivi, lakini kuna rai ya shekhe yasema kinyume na hadithi, basi msimamo wa kisalafia hasa au msimamo wa ahli sunna jamaa, sisi ni kufuata hadithi dhaifu kuliko kufuata rai ya mtu. Kwa sababu katika ulumul hadithi, nakumbuka kama hamjasahau, tuliwahi kusoma katika ulumul hadithi inasema hadithi kuwa dhaifu maana yake la maana, si maana ya kwamba kadhibun fi hadha al-amr, nafsi kwa hadha al-amr, si maana yake si kwamba ni uongo lile jambo, ila tu ni kwamba wasimuliaji hawajapata vigezo. Kwa nini? Kwa sababu sema yawezekana, kwani mtu muongo akasema hasemi kweli, kwa kuwa muongo kwa mfano hivi hatokea akasema kweli, kila asemalo ni uongo. Na kwa kuwa mtu ni mkweli hivi kila asemalo ni ukweli, hatokei mkweli akasema uongo. Msinijibu, lakini jijibuni kwa vichwa vyenu. Hiyo ndiyo ulumul hadithi inasema, kama tuliwahi kupita. Na kama haujawahi kupita halafu ukawa waisoma hadithi kavu kavu, wakosea sana ndugu yangu. Na hichi ndio kinachotusumbua, tukajiona tayari tushakuwa mamufti, twasoma hadithi kavu kavu, twasoma Qur'ani kavu kavu, basi itakuwa wakosea sana. Kila somo lina grama yake katika dini, kila somo lina grama yake. Hauwezi ukalijua hilo somo kama hujapitia grama ya hilo somo. Ukiwa wasoma hadithi ni lazima uwe umepitia, ukiacha zile nini alwasail, lugha, sijui nahau, sarfa, balagha, mbali ya hizo, lakini lazima upitie kitu kinaitwa ulumul hadithi, lakini lazima upitie kitu kinaitwa usulul fiqh, lakini lazima upitie makasidi sheria. Kinyume na hivyo utakuwa ni sawasawa shekhe, unakula pembe kavu kavu, halina hata mboga, litakuwa linakukwaruza katika roho na linaweza likakuziba choo, likaleta shida.
Kwa hiyo itaondosha taasubi ya madhehebu. Uislamu hauna madhehebu. We kama una dhehebu lako, basi pia tunakuomba uko utoke kwenye hilo dhehebu. Dhehebu lako, imamu aliyeletwa ambaye tumetakiwa tumfate ni mmoja, si mwingine, ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ndio tulioambiwa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa nani? Liman kana yarju Allah wa yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika umekuwa wewe Muhammad ni kigezo kizuri sana cha kuigwa. Kwa nani watakao kuiga? Kwa wale waliokuwa wanataraji kukutana na Allah na siku ya mwisho na wakamkumbuka Allah kwa wingi, basi wewe ndiyo kigezo chetu. Na yeye pia akapewa amri aseme, akaambiwa kulu, waambie Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli mwampenda Allah kweli nifuateni mimi. Sasa kama una wengine wafata, shekhe, unapotea. Kwa hiyo kitabu hakikuja kimadhehebu hichi. Usije ukoza madhehebu gani hichi kitabu hakikuandikwa kimadhehebu hichi, aya hadithi. Tena ukisema dhaifu hadithi utajua mwenyewe, lakini ni hadithi. Kama yakdhi ala alkhurafa alqaila, kama ambavyo pia kitabu hichi yakdhi pia kitaondosha ala alkhurafa, wale waongeza chumvi. Alkhurafa huwa twataja sana makhurafi, makhurafi. Nini maana ya khurafa? Asli ya neno khurafa inatokana na kitendo kharafa. Kharafa manake ni mtu aliyetia chumvi kwenye chakula, ndio watu wa kharafa. Kwa hiyo alkhurafa manake ni wale waongeza chumvi kwenye dini. Sasa wewe kwa mfano chef, tunapika ubwabwa, ukaja wewe umeonja chumvi bado unaongeza, na mwingine akija haijatosha anaongeza, hiyo nyungu inalika kweli? Sasa na kwenye dini wapo watu kama hao, anaongeza ongeza chumvi na kuja, kwani ili kuna ubaya gani? Anatia. Na mwingine na ili kuna ubaya gani? Anatia. Huwa si dini tena, ndio khurafa. Kwa lugha nyingine tulioizoea bid'a. Kwa hiyo pia kitabu kitamaliza mambo ya ukhurafati wa kutiatia vitu kwenye dini. Hii dini imekamilika, haihitaji kuongezwa ongezwa. Kaongeze kwenye ubwabwa nyumbani kwako, si kwenye dini. Hii dini haihitaji kuongezwa, imejitosheleza, imetimia. Allah amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nishatimiza na neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhika mimi kama Mwenyezi Mungu wenu niliyokuumbeni, nimeridhika Uislamu huu aliyokupeni Muhammadi ni dini kamili, imetosheleza. Naye akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma taraktu shay'an mimma amarakumullahu illa kad amartukum bi, sijaacha lolote katika alichokuamrisheni Allah ila na mimi nimekuamrisheni. Wala shay, wala chochote mimma nahakumullahu anhu, katika ambayo Allah kukatazeni, illa wakad nahaitukum anhu, isipokuwa na mimi nilishakukatazeni. Kwa hiyo imekamilika, haihitaji kitu khurafa kuengeza engeza, hapana. Kitabu kitamaliza hiyo khurafa, lakini ikiwa unakubali kweli, kwa ukubali utasoma na bado utaendelea taasubi yako ya kuongeza ongeza. Kwa hiyo pia yakdhi ala alkhurafati alqaila, itazuia, itaondosha ule ukhurafa alqaila, wale wasemao hivi bi anna baba alijtihadi kad sudda, kwamba mlango wa ijtihadi umefungwa. Kuna watu wana imani hiyo kwamba babu alijtihadi kad sudda, mlango wa ijtihadi umefungwa, haujafungwa, uko wazi. Huo ni ukhurafa. Nini maana ijtihadi? Al-ijtihadi huwa istinbatu al-ahkami min adillatiha. Ijtihadi ni kutohoa hukumu kwa kupitia dalili zenyewe. Yaani we unaabudu Allah kupitia dini, hufuati kivuli cha mtu, unatohoa mwenyewe hukumu kupitia Qur'ani na Sunna, si zipo? Wala huna haja kwamba lakini kuna shehe kasema, shehe kasema, maana yake nini? Macha aseme alivyosema sahihi kwa juhudi yake, na wewe sema vya kwako kwa juhudi yako, lakini uwe na uwezo wa kuwa mujtahid. Kuna watu wanakwambia mlango ijtihadi umefungwa, hakuna ijtihadi tena. Yaani leo iliyopo kwamba lazima tuwe mutatafilina, na manake ukisema umefungwa, manake ni kusema kwamba leo haiwezekani mtu Kufanya ijtihadi manake haiwezekani mtu kufuata hii dini kwa mujibu wa kitabu na kwa mujibu wa nini? Sunna, ila dini hii itafuatwa kwa mujibu ya kauli za mashehe, kwa sababu jitihada ndio ilikuwa kipindi hicho tu. Sasa hivi si umefungwa? Kwa hiyo huna nafasi ya kufanya ijtihadi. Kwa hiyo ujitihadi usubiri tu umtafute, sijui Imam Shafi kasemaje ndio uige, sijui useme tu Ibn Taymiyyah kasemaje uige. Hii inaitwa tatfil almutatafilina, huu ni udowezi, na wameufunga mlango kwa sababu wanakuwa wavivu wa kusoma. Ndio maana ukiwa mvivu, kwa sababu kweli ukiwa mvivu wa kusoma hufikii ijtihadi, siku zote unakuwa mdowezi. Maana yake utakuwa ni mtu wa madhehebu, lazima itabidi utafute dhehebu ujibanze. Wewe mwenyewe huwezi kujua kwamba Allah ataka nini kwa aya hii, huwezi kujua kwamba Mtume sallama amekusema nini kwenye hadithi hii, hauwezi kujua mpaka utegemee kauli ya mtu. Mie sikubali hicho kitu. Mimi ninakuwa mbishi tena hivi mnavyoniona. Ile kauli isemwayo aliyosema shekhe, mimi naona shekhe kawazuia kusema, wamesema kweli yao shekhe wale. Shekhe alisema tu watu wasema Khalfani si shekhe, wao hawajasema uongo, mimi nakubali, wamenipa sifa yangu. Shekhe kanitupia sifa nyingi sana ambazo si za kwangu, kwamba bonge la shehe. Hawa ndio wamenipa sifa yangu kweli. Mie si shekhe bwana, ni mwanafunzi nasoma chekechea, hata msingi sijafika, niko chekechea. Kwa hiyo niseme wanaosema hivyo wamenitaja kwa sifa yangu, ndio sifa yangu kweli. Mie sijafikia ushehe bado, ni mwanafunzi tu tupo, eh? Lakini sasa pamoja na wanafunzi wangu, mie usije ukanijia na kauli ya shehe, bakia huko huko. Uambia maana yake kuna shehe asema hivi, mie nijie Allah asema hivi au Mtume sallama asema hivi kwa hadithi fulani, halafu tuingie maabara mimi na wewe kwenye hiyo hadithi tukaichunguze imeshiba au ina njaa. Ikiwa imeshiba tuifanyie kazi, ina njaa tuitupe jaani. Ndio Uislamu utakavyo. Sio unasema kwa mdomo tu taadhub bil masbahabi taasub, kumbe wewe mwenyewe una taasubi ya madhehebu yako na wewe, lakini wenzako wakifuata za kwao wale wamepotea, wewe ya kwako sahihi, huyu wako wewe maasumi na ni mtume, eh? Maana tatizo tukipigishana mashehe hatufiki hivyo. Wewe ukileta kauli ya shehe sema hivi, na huyo mwingine naye anaye shehe vile vile, naye ana vya kwake, ana zake asema. Sasa huyo wako wewe, kwa sababu shehe huyo ni binadamu kapata na umalaika kidogo, huyu wa huyu yeye ni binadamu mtupu au vipi? Maana wote ni mashehe. Huyu shehe asema hivi na huyu ana wake pia asema vingine. Kwa hiyo kesi si kutoleana kauli za mashehe. Kesi hakuna shehe duniani kuliko Nabii Muhammad peke yake sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema nini? Allah anasema nini? Halafu katika hicho alichokisema mtume sasa uweze kuwa na elimu ya kuweza kukidadavua, ujue kwamba hapa natakiwa nifanye nini na nini na nini na nini na nini. Hiyo ndio ijtihad. Sasa wanasema watu urafati kwamba huo mlango umefanyaje? Umefungwa. Kwa maana we hupaswi kufanya hivyo tena, wewe mdoezi tu, fuate kauli za mashehe. Sasa ikiwa ni hivyo, kwa nini tupinga madhehebu? Ikiwa babu ijtihadi kadisudda, kwa hiyo ina maana madhehebu lazima tuyafate. Kwa maana hiyo sisi hatuwezi kufanya ijtihadi. Na kwa nini usiweze? Kwani wale walioweza walikuwa malaika? Walikuwa binadamu kama wewe na mimi, wanakula kama ulavo mimi na wewe. Tena siku nyingine wewe washiba zaidi kuliko wao. Waliweza kujua kwamba hadithi hii sahihi au hadithi hii dhaifu, wakakwambia sahihi. Wewe leo ti huwezi kujua kwamba sahihi mpaka usikie shehe kwenye kitabu kasema sahihi, ndio nawe uenda pigana na watu kwenye rasketi yako, watia mukarara wako, uenda gombana na watu kwa sababu mukarara wako umeandika sahihi. Ukiulizwa sahihi kivipi hauelewi. Pole poleni jamani.
Kwa hiyo fiqhi sahihi ni ile iliyotolewa kupitia Qur'an na Sunna. Shekhe kitabu chake, utaratibu wa utungaji wa kitabu kaenda hivyo yeye, na tutaona inshallah. Anasema kitu alafu anakujengea hoja ya hadithi. Tena kama itakuwa pengine dhaifu kama tulivyosema, yako makosa kama hayo kayafanya, saa nyingine kajengea hoja hadithi dhaifu. Lakini makosa tunasema hakuna kitabu kilichokuwa kina nini? Makosa. Kwa hiyo hao wanaosema mlango ijtihadi umefungwa, hichi kitabu pia kitawarudi. Haujafungwa bwana, uko wazi. Labda we hutaki kusoma mpaka ukafikia mujtahidi, ndio maana wafunga milango. Usifunge milango, wako wengine wao hawana uvivu wa kusoma bwana, wapite kwenye milango hiyo. Wewe bakia huko huko nje. Wa hadhihi muhawilat, na hili ni jaribio tu. Muhawilati, asema hili ni jaribio. Aradna biha, tumekusudia kwa jaribio hili khidmatu dinina, kuitumikia dini yetu. Hii kuandika hichi kitabu, asema hili ni jaribio ambalo tumekusudia kuitumikia dini yetu. Wa manfaatu ikhwanina, na kunufaisha ndugu zetu wa Kiislamu. Wa nasalullah, kwa tunamuomba Allah ayanfaa biha, anufaishe kupitia kitabu hichi. Wa an yaj'ala amalana, na afanye tendo letu hili la kuandika kitabu hichi khalisan liwajhihi, liwe limetakasika kutafuta radhi zake tu, si sifa wala chengine. Khalisan liwajhi karim, limetakasika kwa ajili ya kutafuta radhi zake tukufu basi. Wa huwa hasbuna, na yeye ndo anatutosha sisi. Wa ni'mal wakil, na yeye ndiye msaidizi bora. Al-Qahira, kitabu kimeandikwa katika mji wa Cairo, Misri huko, fi katika mwezi 15, mwezi 15 min Shaaban, wa mwezi wa Shaabani mwaka 1365 Hijiria. Muandikaji ni Said Sabi kama unavyoona signature yake hapo. Tuko sawa eh? Haya, tunakwenda na tamhid, maandalizi. Tamhid, maandalizi. Risalat al-Islami wa maudhuha wa umumuha wa ghayatu minha. Katika tamhidi hii, uandalizi hii, anazungumzia risalat al-Islam, ujumbe wa Kiislamu. Risalatul Islam, ujumbe wa Kiislamu, wa umumuha, na ueneaji wake. Umumu, ueneaji, yani hakuna sehemu kwamba Uislamu hauingii. Ndio maana kusudiwa umum, maana Uislamu umekusanya katika kila maeneo, basi ujumbe wa Kiislamu unagusa huko. Huwezi ukasema hapa Uislamu haufiki, na hiyo ni maneno ya jeuri. Ukisema huku msituchanganyie huku Uislamu na chochote utakachosema huko ni kufanya jeuri. Uislamu ni umumu, unakusanya kila pahala, unaingia. Hauna sehemu ufanyeje, hauingii. Ile mambo ya kwamba hapa hauingii, hapa waingia, tujue ile ngoma imepigwa na nani. Ile ngoma imepigwa na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ataturki. Ataturki, tusomeni historia jamani ya Kiislamu. Ataturki katika nchi ya Uturuki. Turki katika nchi ilikuwa ya Kiislamu ilikuwa ni moja, na mpaka leo ukitazama ina athari athari kidogo, japo zishafutwa futwa. Na huyo Ataturki ndio alokuja akaondosha Uislamu pale, ndio akaanzisha hii nyimbo, vya Kaisari mpe Kaisari na vya Mungu mpe Mungu. Wenzetu wa Kristo ndio wanaimba hivyo mpaka leo, kwa maana sisi tumekuwa Kristo. Vya Kaisari mpe Kaisari na vya Mungu mpe Mungu, kwa maana ndio huyo, usichanganye dini na mambo mengine. Kuna mambo mengine ni vya Kaisari, si vya Mungu hivyo. Kwa hiyo wewe mambo ya Mungu huku, huku hakuna Mungu. Kwenye Uislamu hakuna hicho kitu. Uislamu wote ni umumi, unakusanya, unaenea katika kila sehemu. Risala yake, ujumbe wake unaenea katika kila maeneo. Wa ghayatan minha, na upeo wa Uislamu ni nini? Anasema arsalallahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, amemtuma Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil hanafiyati samha, amemtuma na dini hanafia iliyotakasika, Ambayo haina ushirikina, samha nyepesi kabisa, si nzito hii dini. Na ukiona pahala pagumu pagumu, pazito pazito, tia wasiwasi kwamba watu weshatia ya kwao hapo. Lakini Uislamu kama Uislamu ni dini iliyokuwa samha, ni dini iko flexible, inamkubalia mtu kwa mujibu wa mazingira alionayo. Dini hii inanyumburuka. Ukiwa katika salmi basi kuna inakwenda kisalmi salmi, ukiwa katika harbi inakwenda kiharbi harbi. Kwa mfano, ukiwa katika hali ya amani, kwa mfano, Uislamu unakulazimisha lazima ukiswali usimame, tena kusimama kwenye usije ukapinda kibiongo au usimame sawa sawa. Ukisimama kwa kubinuka hivi sala batili, mazali uko salama. Ukifanya kinyume na hivyo hakuna excuse. Lakini je, sasa niko hali ya kuumwa siwezi, Uislamu unakukubalia. Waweza vipi bwana mkubwa? Anaweza kukaa haka kitako basi, unakukubalia. Sasa unasali hali ya kuwa vipi? Utako. Na ukijilazimisha kusimama, Uislamu utakugaia dhambi. Ukisema najilazimisha kusimama hivyo hivyo, hakuna china meno, shehe, baada ya kupata thawabu utakupa dhambi, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsa illa usaha. Kukaa kitako siwezi, naumwa, nimefanya makalio yangu majipu na hivi na hivi, siwezi. Kwa mfano unakuuliza waweza vipi bwana? Waweza ulala ulala? Swali ulala ulala, na thawabu wapewa zile zile za kusimama. Unakukubalia. Tatizo we mwenyewe tu ujue mazingira yakoje. Maana tuna tatizo moja, tuna tatizo la kujipa umufti hali ya kuwa hatujasoma umufti. Leo Waislamu sote tumekuwa mamufti, tutoa fatwa, ndio tatizo letu. Sasa fatwa inategemea, yakhtalifu, fatwa inatofautiana, yakhtalifu biikhtilafi zamani wal makani wal ashkhas wal bia. Inategemea, inatofautiana hata kutokana na mazingira, inatofautiana hata na hali yenyewe, inatofautiana hata na watu wenyewe. Si vyema na sivyo kabisa. Kuna fatwa imetolewa na shekhe, ukaichukua ukaenda ukampa mwingine fatwa kama ile, wakosea. Kwa sababu haujui huyo aliyepewa fatwa ile, ye alipewa sahihi kwa mazingira alionayo, lakini we mazingira si ya kwako yale, we una mazingira yako, kwa hiyo fatwa yako nyingine. Inatofautiana hata kutokana na watu, fatwa ya huyu si ya huyu. Na hayo kwenye Qur'ani tutayaona katukiangalia. Labda nikupeni mfano mmoja. Kosa la zinaa lina adabu mbili tofauti. Akilifanya mtu mzima aliyeoa au kashai kuolewa, adabu yake ni kifo, apigwe mawe mpaka afe. Lakini lile lile akilifanya mwingine hajaoa hajaolewa, yeye si kifo, ni kuchezea fimbo 100. Kosa ni hilo hilo. Huyu kazini manake kafanya tendo na mwanamke, na huyu hajaenda na paka, ni yule yule mwanamke, lakini huyu yuko tofauti na huyu. Fatwa huyu kifo, huyu bakora. Ndio maana tukasema yakhtalifu biikhtilafi al-ashkhas, pia hata kwa kutegemea watu. Kwa ndio maana tukasema usiwe mutatafilina, mdoezi, eti shehe kasema hivi, wewe chukua fatwa uenda fyatua. Bwana, fatwa yako mwenyewe hiyo. Shoti ujue kwamba labda yule aliyepewa fatwa ile alikuwa mazingira yepi, halafu mazingira yale yawe yanafanana na ya huyu, basi utakuwa sahihi fatwa ile ukimpa na huyu. Lakini kwa sababu jambo si ndio hilo hilo, si ndio hilo hilo tu, zina ndio ile ile, lakini fatwa mbili tofauti. Kwa vile kuwa jambo ndio hilo hilo kwamba ndio fatwa uchane hapo hapo, pole pole jamani, inatofautiana. Tena hata mazingira pia yanatofautiana. Saa nyingine kwa mazingira fulani inakuwa fatwa iwe hii tofauti na mazingira mengine. Mazingira mengine fatwa itakuwa nyingine, au Zama fulani fatwa ni hii, lakini zama nyingine fatwa itakuwa nyingine. Na haya yote kama ni wasomaji wazuri wa kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huo muongozo tumeupewa mle mle twa ukuta. We kwa mfano, masahaba walipoona madhara ya pombe, weshayaona madhara ya pombe, haijaharamishwa wakati huo, wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuuliza, ya Rasulullah, hii pombe vipi? Hukumu yake nini? Fatwa gani ilikuja? Mtume hajui kujibu fatwa. Fatwa ilitoka kwa bwana mkubwa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambiaje? Wayasalunaka ala alkhamri wal maisir, wakuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Kul, waambie, fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas, kwamba katika hayo mawili kuna madhara makubwa, lakini na manufaa kwa watu. Hivi Allah alikuwa hajajua kwa pombe haramu? Kaja kujua baadaye mbeleni huko. Alikuwa hajajua kwamba kamari haifai na haramu, kaja kujua huko mbeleni. Hapa alikuwa hajajua bado. Sijui mwanifahamu vizuri? Haiwezekani. Allah ni mjuzi, alikuwa ajua zamani kwamba pombe haifai na lengo lake ni kuizuia, lakini mazingira bado hayajakaa salama. Kwa mazingira yale na kwa wakati ule bado haijawa salama fatwa ya kuzuia. Ndio akaambia waambie kuna madhara makubwa kidogo, lakini na manufaa yapo kwa watu. Kwa mazingira yale fatwa ilikuwa si kuharamisha, ila ni kuwaandaa watu katika kuwapeleka kuwaharamishia. Lakini bado pombe wanapiga kama aya hii haijawafanya wasinywe pombe, bado wanakunywa. Ila tu wale waliochagua, basi mie bwana lenye madhara makubwa silitaki. Mwingine aliyosema mie madhara faida zipo nataka, wanapiga na hapati dhambi, alikuwa mtu. Ikaleta mashaka mengine mpaka kwenye sala wakaleta maneno kina Ali ambayo hayafai. Asoma kwenye sala la aabudu ma taabuduna, la haja hiyo, nasema mie aabudu na aabudu mnayoabudu. Kama mie na wewe hapo fatwa shehe waletaje? Si unasema nyundo tu, si ndio? Piga tu wewe. Wakul alhaqu min rabbika faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, au sio? Sema tu, chana tu kweli tu kwa Mola wako, atakaye akubali, asiyetaka afutuke potelea bondeni, sivyo? Allah akawaambia ala takrabu salata antum sukara, jamani msikaribie sala wakati mmefanyaje? Mmelewa, hata ta'lamu ma takulun. Hajawaharamishia bado. Kwa nini? Mazingira na wakati bado haijawa salama kuikataza. Mazingira yale watu ule moyo yao ikipumua yapumua pombe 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 pombe. Nafikiri mwanielewa. Yaani ile pombe walivyoizoea ndio maji ya kama maji ya kunywa, ukawaambie pale haifai, she watachukua mai wampopoe huyo Allah mwenyewe. Wewe ngodi noma ndio japo hawampati. Kwa hiyo wanapunguzwa kidogo kidogo. Kwa nini hajachana tu Allah kwamba acheni? Kwa sababu ya nini? Zama, muda, mazingira hayajawa salama. Lakini mazingira yalipokuwa salama, sasa alikata tu akasema innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsu min amali shaitan, sasa fajtanibuhu. Au ndio sasa hapa ndo alikuja kujua, huko nyuma alikuwa hajajua Allah, kaja kujua sasa kwamba kumbe ni najisi, kule alikuwa hajajua kwamba ni najisi, basi itakuwa sio Allah huyo. Twafundishwa jinsi ya kutoa fatwa, si utoe tu, uangalie mazingira, uangalie na mtu mwenyewe husika, halafu na wakati wenyewe. Kwa si vyema uchukue fatwa tu kuimetolewa ukenda ukampa na mwingine. Pengine shekhe we uliumwa, ukenda kwa shekhe, shekhe mimi naumwa, sasa vipi mie kuswali, nafanya naswalije? Pengine mimi naumwa, lakini waumwa nani? Shekhe akuuliza, mimi bwana naumwa na mgongo. Basi shekhe akakwambia we bwana itabidi usirukuu, we swali kwa kuashiria tu. Sasa ukatoka usiku ukamkuta rafiki yako mwingine au mwana mgongo, ukaambia bwana fatwa yake ni kuashiria tu. Kwa sababu wewe ulikwenda na tatizo kama lile ukapewa fatwa hiyo. Wewe uliambiwa ashiria, lakini yeye pengine mgongo wa muuma, lakini yeye kuzukuu na kusujudu pengine bado haweza. Yeye fatwa yake pengine itakuwa ni kurukuu kawaida na kusujudu.
Kwa hiyo akachukue mwenyewe fatwa, usijempa hiyo ya kwako. Ya kwako ni ya kwako. In case uwe una weledi wa kuweza kujua mazingira yaliyotolewa hiyo fatwa na mtu aliyepewa hiyo fatwa mazingira yake yakoje na wakati gani, basi ukiyajua, halafu mazingira ukiyalinganisha yafanana na mazingira ya huyo na wakati huo, basi fatwa hiyo mpe huyo. Jamani, kumbusheni muda, maana mimi jamani nina tabia moja, nikishaanza kusema hujisahau, tuweza tukafika saa 4 hapa. Kwa hiyo kapelekwa Nabii Muhammad sallama na dini, sheria ambayo bil hanafiyati samha, hanafia yani iliyotakasika na ushirikina, samha nyepesi, wa shari'atul jamia, na sheria iliyokusanya kila kitu, allati, sheria ambayo takafala linasi, imebeba dhamana kuwabebea watu alhayata alkarima, kupata maisha matukufu. Yani wakiishi kwa mujibu wa hiyo sheria, basi Uislamu umebeba dhamana ya kwamba wanadamu wataishi maisha yaliyokuwa mazuri. Almuhadhaba, tena maisha yaliyokuwa na malezi mazuri sana. Wallati tasilu bihim ila al-a'la darajati, na maisha ambayo yatawafikisha wao katika daraja kubwa sana. Arraqi, daraja iliyopanda juu, walkamali, na daraja zilizokamilika kabisa, watafika kwenye ukamilifu. Wa fi muda 23 aman takriban, na katika kipindi cha miaka kama 33 hivi takriban, mnasema maximum wenyewe. Wa fi muda 23 aman, na katika kipindi cha miaka 23 takriban, aghlab au maximum, qadaha Rasulullah sallam, aliitumia miaka hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam fi da'wati nasi, katika kuwalingania watu ila Allah, kwenda kwa Allah. Miaka 23 tu katimiza hiyo, na watu tayari tele ishatimia, watu washaelewa nini Uislamu. Tujiulize mimi na wewe, tushafanya dawa miaka mingapi? Watu tayari washafahamu Uislamu? Mtume miaka 23 tu kayafanyia kazi, watu tayari wote wako vizuri. Wa fi muda 23 aman takriban, na katika kipindi cha miaka 23 takriban, qadhaha Rasulullah, aliitumia miaka hiyo Mtume sallam fi da'wati nasi ila Allah, katika kuwalingania watu kwenda kwa Allah. Tamma, kwa miaka hiyo ilitimia lahu, kwake yeye, ma arada, kile alichokikusudia kilitimia kwa miaka hiyo. Min tablighi dini, katika kuifikisha dini hii. Wa jamaa nasu alaihi, na kuwakusanya watu kwenye dini. Miaka 23 tayari yeye alikamilisha. Sisi kwa nini hatukamilishi? Twakosea mingi sana miaka 23 kwa kuwalea watu na kuwalingania kwenye dini, miaka mingi sana. Lakini sisi twafanya hiyo kazi, tuna miaka ya pika pengine 50 na zaidi, hatufiki na hatutimizi. Kwa nini? Tunakosea taratibu, hatupiti taratibu zile ambazo alizipita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tungezipita taratibu zile, basi na sisi miaka hiyo tungefikia mbali sana katika kuwakusanya watu katika dini na kuwalingania watu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapa taaluma ya kufahamu dini yao mengi sana. Kamaliza yeye, kafikisha lengo lake alilokusudia. Umumu risala, tukija katika masala ya ueneaji wa ujumbe huu, walam takun risalatu lislami, na haukuwa ujumbe wa Kiislamu risalatan maudhi'iyan muhaddada, haukuwa ni ujumbe wa kisehemu sehemu tu maalumu, kwamba labda Uislamu ujumbe wake ni majimbo fulani, kwengine hautakiwi, hauhusu, kama vile ilivyokuwa nyuma. Nyuma huko ilikuwa unakwenda kwa majimbo, mtume fulani kapelekwa kwa mujibu wa kabila lake tu, lisilokuwa kabila lake halihusiani na hilo. Lakini huu sasa, na tukisema Uislamu hapa Twakusudia Uislamu kwa maana yake ya umumia. Maana Uislamu umegaika maana mbili. Kuna alislamu bimaana khususia na Uislamu bimaana al-umumia. Tukisema umumia manake ni Uislamu kuanzia tokea Allah kuumba dunia na kumleta Nabii Adam mpaka kufikia huku tuliko, wote wale walikuwa ni Waislamu na ulikuwa ni Uislamu. Huu ni umumia. Lakini Islamu khususia manake huu Uislamu special maalumu ambao alikuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu tunasema ni Uislamu khususia, lakini ni umumia pia. Khususia kwa sababu kapewa yeye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umumia ni kwa sababu yeye katumwa kwa wote. Kama kuna weupe, kuna weusi, kuna wekundu, kuwe na buluu, kuna kijani, basi wote wamekatumwa nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu akasema amisi wa kwangu hanihusu. Ni umumia. Haukuwa ujumbe wake maudhuiyan muhaddada, kwamba ni wa maeneo fulani mahaddada, umewekewa mipaka. Haukuwa hivyo. Ikawa eti yahtasu biha jilun minan nas, ikawa eti unawahusu jilu, generation fulani, kizazi fulani, minan nasi, katika watu, duna jilin, kinyume na generation nyingine. Hauko hivyo kwamba ujumbe huu wa Nabii Muhammad unawahusu kizazi fulani, kizazi fulani hawahusiki na ujumbe huu. Haiko hivyo. Au kabilu duna kabili, au kwamba labda inawahusu kabila fulani kinyume na kabila fulani. Haiko hivyo kwamba labda inahusu kabila la Makuraishi tu, maana ndo kabila lake yeye, wengine kina mimi na wewe, hauko hivyo. Sha'nu risalati allati taqaddamatha, yani kama vile ilivyokuwa risala zilizotangulia nyuma, haikuwa hivyo. Risala za nyuma ilikuwa ziko kimaudhuia maudhuia, kwa hiyo haukuwa kama vile sha'ani risalati, kama vile mambo ya urisala allati ambayo takaddamatha, zilizotangulia kuutangulia ujumbe huu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal kanat risalatan aman linnas, bali huu ujumbe umekuwa ni ujumbe amatan linnasi jamia, unawahusu watu wote. Ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, na utaendelea kuwa ni wa watu wote, ila an yaritha Allah, mpaka atakaporithi Allah al-ardha, kuirithi ardhi hii, wa man alaiha, na walioko katika ardhi hii, kwa maana mpaka kiyama inakusudiwa. Ujumbe huu utaendelea kuwa ni kwa wote. La yahtassu biha misrun duna misri, haiwahusu mji fulani kinyume na mji mwingine, wala asrun duna asri, wala haiwahusu zama fulani kinyume na zama nyingine, kwamba ilikuwa zama hizo, zama hizi sisi hatuhusiki na Uislamu huo. Haiko hivyo. Uthibitifu wa hayo, qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, tabaraka alladhi nazzala alfurqan, ametukuka yule ambaye nazzala alfurqan, ameteremsha utambuzi huu, ufafanuzi kwa maana ya Qur'ani, ala abdihi, kamteremshia mja wake Nabii Muhammadi, liyakuna lilalamina nadhira. Liyakuna, ili uwe, liyakuna, ili awe Muhammadi, lilalamina, awe kwa walimwengu wote, nadhira, awe ni muonyaji wao. Kwa hiyo aya imetuonyesha kwamba Muhammad sallam akatumwa kwa umma wote awe nadhira lila alamina. Alalam manake ni sayari nzima ndio inaitwa alam. Tupo eh? Au kwa definition nyingine, alalam kullu ma siwa Allah huwa alalam, kila kisichokuwa Allah ndiyo alam. Yani mtoe Allah tu, vilivyobakia vyote ni alam. Sisimizi, punda, michanga, miti, sijui nini, sijui nini, wote ni alam. Sasa katumwa lila alamina yeye nadhira. Hata punda huyu ndio mtume wao, majongoo huyu huyu ndio wa kwao. Yani kila kilichokuwa ni alam, basi lil alamina yeye ndio nadhira. Hiyo ni Sura Furqan aya nambari ya kwanza, hiyo nambari 1. Wakala taala, akasema tena Allah mtukufu, Wama arsalnaka, hatuja kutuma Muhammadi illa isipokuwa kafatan linnasi, isipokuwa kwa watu wote. Bashiran, wewe ndiyo mwenye kuwapa bishara njema wenye kufanya vyema, wanadhira, na mwenye kuwaonya wenye kufanya vibaya. Hiyo ni sura 7 aya nambari 28. Wakala taala, akasema tena Allah, kul, waambie Muhammad, ya ayuha nasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mjumbe wa Allah, ilaikum, liyotumwa kwenu, jamia nyote. Ye katumwa kwa wote. Alladhi, aliyenituma ni yule ambaye lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini. La ilaha illa huwa, hakuna mola apasai kuabudiwa kwa haki ila yeye. Yuhyi wa yumit, yeye ndiye muhuishaji na mfishaji. Faaminu billahi, basi muaminini Allah wa rasuli, na mtume wake, nabii, yule ambaye ni mtoa habari, al-ummi, ambaye hajui kukisoma kilichoandikwa wala kuandika hajui. An-nabii inatokana na nabaa, sawa eh? An-nabii imetokana na kitendo gani? Nabaa. Nabaa ni mwenye kutoa nini? Habari, ndio anaitwa an-nabii, yani mtoa habari. Al-ummi, ambaye al-ummi amenasibishwa na mama. Maana ya kunasibishwa na mama, manake mtu ambaye ndo kwanza atoka humu tumboni mwa mama yake huwa hana ajualo. Kwa hiyo na yeye kanasibishwa al-ummi, yani katika miujiza Nabii Muhammad, mmoja katika miujiza yeye, ukimpa kitabu hata ile Qur'ani mpe msafu asome, hajui. Mwambie niandikie be, yaandikwa vipi, haijui. Lakini atakusomea Qur'ani yote kupitia kichwa. Ndio ummi huyo ambaye hajui kuandika wala hajui kusoma kilichoandikwa. Yeye kusoma kwake ni shafawia. Na sie tungefanya hivyo tungepata faida sana. Shafawia, napewa kitu unapokea, si ndio? Sisi hii haya makaratasi haya yametubwekiteza sana haya. Na ndio maana hata wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wako makini. Sheikh, wewe chukulia kitu kimoja kwa mfano, tunasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuta hadithi, bonge la hadithi lina kurasa mbili. Mtume alitamka mara moja tu maneno yale vo, masahaba akasikia, hawajamwambia hebu ya Rasul rejea tena. Sahaba akishapokea pale pale anakuja kuhadithia, akhbarani fulani anna Rasul sallama qala, kwamba Mtume kasema kadha kadha kadha, kasikia mara moja tu. Sie kama aya moja usomee basi mara ya kwanza, shehe hebu rejea tena, shehe rejea tena mara ya tatu, na kesho ukija tena shehe bado rejea pale pale. Tuna matatizo gani? Walikuwa wanapewa shafawia, unapewa kitu shehe unahifadhi. Sie leo hatusomi kwa kuhifadhi, twasoma kupitia macho na taaliki nyingi umetia, basi unakuwa shekhe mpaka upate kitabu chako ulichotia taaliki, unakuwa shekhe kweli ustadhi. Lakini kikichukuliwa kitabu chako basi ushehe haupo, na hata ukipewa chengine, shekhe hichi hapa chengine, kwa sababu hakina taaliki zako ulizoandika, hujui tena. Shehe mtihani, elimu yaibiwa. Elimu haibiwi. Mie ishanikuta shehe na kakaangu tuliibiwa elimu zetu kuna siku. Kwa tunaanza tunasoma kila kitu tumeandika na madaftari yetu. Tunakaa Malindi huko kipindi hicho. Geto, lakini sio mageto ya siku hizi eh. Sio mageto yetu, hakuna mtu aswalisha. Na ufunguo wa msikiti wa Malindi ule mdogo ilikuwa unakaa getoni kwetu sisi. Basi bwana, ilikuwa tukirudi darasani mkoba wetu wa vitabu na madaftari tunaweka ukumbini kwenye kiti. Aliingia mwizi sijui akaja akajua mle sijui mna mahela mna nini, akabeba bwana. Basi ikabidi tuanze kusoma upya, maana ndio mle vitabu ndio tumetia taaliki zetu, vile vishachukuliwa. Twajua nini sasa?
Ndio umeandika kila kitu. Yaani hichi kitabu si tunakisoma hichi. Je, utaandika utaandika utaandika, basi we ili uwe bingwa na utakuwa jabari uwe na kitabu chako hicho hicho. Kikifichwa hicho, ukaambiwa shekhe, hebu tusomee leo pale, hujui mpaka upate kile kile, kwa sababu una tafsiri zako ulizoziandika. Alilmu fi suduri wa laysa fi sutur, elimu yako ni ile ulionayo kifuani, sio ulioisitiri kwenye madaftari na vitabu. Hiyo sio kwako. Naam. Faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mtume wake, nabii yule nabii aye mtoa habari, al-ummi ambaye hajui kusoma kilichoandikwa na haiwezi kuandika kitu, alladhi mtume ambaye yu'minu billahi, anamuamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wattabi'uhu, hebu wamfuateni huyo, la'allakum tahtaduna, ili mpate kuongokewa na yenu. Kwa hiyo aya zote hizo zinaonyesha kwamba yeye katumwa kwa wote. Wa fil hadithi sahihi, na katika hadithi sahihi imekuja inasema hivi, kana kullu nabiyin, mtume mwenyewe kasema kwamba ilikuwa kila nabii huko nyuma, yub'athu fi qaumi khassa, akipelekwa kwa watu wake maalum. Isa kwa Waisraeli, sijui nani kwa watu wake tu. Yub'athu ila qaumin khassa, akituma kwa watu wake maalum. Wa bu'ithu ila kulli ahmarin wa aswadi, na mimi nimetumwa kwa kila mweusi na mwekundu. Tena utajaza sio kwamba ndo kumbe katumwa kwa watu wawili tu, weupe weusi na wekundu tu, si ndio eh? Maana yake anakusudia wa rangi zote, mweusi, mwekundu, kama kuna mweupe, kuna buluu, kijani, ye katumwa kwa hao wote. Wa mimma yuakadu umuma hadhihi risala, na miongoni mwa mambo ambayo yanasapoti ueneaji wa ujumbe huu wa shumuli na ukusanyaji wake, kwamba kila kitu chaingia hapo, ma yaati, haya yafuatayo. La kwanza, annahu, hakika Uislamu, laisa fiha, hakuna ndani ya Uislamu ma jambo ambalo yasabu ala nasi, ambalo litakuwa ni zito sana kwa watu, itikaduhu, kuliamini. Annahu, ya kwamba laisa fiha, hakuna katika Uislamu ma jambo ambalo yasabu ala nasi itikaduhu, ambalo linakuwa ni gumu kwa watu kuliitakidi, kwamba kuna katika mambo ya itikadi yako mambo ni magumu sana kuitakidi, wengine hawawezi kuitakidi hivyo. Hakuna kitu kama hicho, maana kingekuwepo basi tungesema kuna watu wengine haiwahusu kwa sababu kuna mambo fulani ya kuitakidi wao wanakuwa hawayawezi. Uislamu itikadi yake ni kuitakidi kwamba Allah yuko mmoja peke yake, na yeye ndiyo muumbaji na ndiyo mtoaji wa kila kitu na ndiye afaye kuabudiwa peke yake. Kuna mtu hawezi kuitakidi hilo, awe hataki tu au zito sana hilo, kwamba labda mpaka awe na nguvu akafanye mazoezi apige pushapu nyingi ndio aweze kuitakidi hivyo. Yule bwana hawezi kupiga nini kwa sababu ana pressure yeye, mazala pressure, hawezi kuitakidi hivyo. Hakuna zito kama hilo kwamba labda kuna watu hawawezi kuitakidi, kuonyesha kwamba yote katika yanayotakiwa kuitakidiwa katika Uislamu, watu wote, binadamu wote wana uwezo wa kuitakidi, hakuna mtu ashindwa kufanya hivyo. Ila ashindwa ni kwa sababu mwenyewe tu hawe hajataka, lakini si kwamba hakuna jambo zito la kuliamini katika Uislamu. Au yashuku alaihim alamala bihi, au hakuna jambo ambalo ni zito ambalo linawapa tabu watu kulifanyia kazi. Kuna jambo gani la Kiislamu ambalo hilo mtu hawezi kulifanyia kazi? Hakuna. Kisema sijui kuswali, sijui kwa mfano yule mimi siwezi kuswali kwa sababu sina nguvu. Hata kama huna nguvu atakuwa uswali. Huwezi kusimama unakaa, huwezi kukaa unalala, huwezi kulala hivyo hivyo ulivyo. Uswali kwa utulivu. Mazingira magumu unaswali huku unakimbia. Si kuna salatul khawfi? Salatul khawfi huku unaswali huku unakimbia.
Hakuna khushu hapo. Sio kasema bwana khushu bwana, hakuna khushu hapo, mazingira hayo si ya khushu na Uislamu una ugumu uko wapi? Unaswali huku mtu akikukera akakupiga naye wajibu mapigo. Huku umo ndani ya sala. Kuna jambo gumu? Amekufunga siwezi, huwezi kufunga, naambia baba kula, utatoa kibaba cha mchele. Mgumu sana. Ambalo watu hawezi kufanya. Hakuna jambo gumu ambalo lina mashaka ambalo labda kuna watu hawataweza kulifanya. Ingekuwa liko hilo, basi ingekuwa Uislamu hauwahusu watu wote, kuna wengine hauwahusu. Lakini kwa kuwa hakuna, basi ina maana wote wanahusika na ujumbe huo. Qala Allahu Ta'ala, Allah amesema mtukufu kuthibitisha kwamba hakuna jambo gumu. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, hakalifishi Allah nafsi ila kwa uweza wake. Kama ndio tuseme imetokea kwamba amie sasa siwezi, siwezi, siwezi kweli, basi pia Uislamu wa kuruhusu. Kuna gumu kweli? Yaani Uislamu mpaka kuna wakati wa kuruhusu vitu vya haramu. Nguruwe haramu, lakini kuna mazingira sasa mimi nakufa, chakula hakuna, kuna nguruwe, unaambiwa sasa shekha, usije ukafa, mega. Si haramu tena, amri inakwambia kula baba, ila tu usije ukala vyako na vya wenzako. Nikisema hivi mwanifahamu? Yaani ule kiasi ya haja. Watu wa sheria wanasema adharuratu tuqaddaru biqadariha, dharura zinachukuliwa kwa kipimo chenyewe, usizidishe kipimo. Inakuruhusu. Kuna zito lipi? Hakuna zito katika Uislamu. Ukikuta pahala pagumu ni kwa sababu wewe labda hujauelewa Uislamu, ndio maana. Lakini Uislamu mwepesi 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 kweli kweli. Ndio maana Mtume sallam akasema ad-dinu yusru walan yushada ad-dinu ahadun illa ghalaba, dini nyepesi, hatotokea mtu akatia uzito ila itamshinda mwenyewe. Nyepesi. Wakala taala, akasema tena Allah, yuridu Allahu bikumul yusra, anakukusudieni Allah kwenu wepesi, wala yuridu bikumul usra, hakutakini mazito. Allah anakutakieni mepesi, hakutakiini mazito. Na ndiyo maana Mtume sallama ilikuwa hata akipata mambo mawili, kuwe kuna kitu, kuna option mbili, moja kidogo ngumu, nyingine rahisi, basi anachagua nyepesi. Hebu kufunga kwa mfano, au sio? Nzito sana eh? Ni kwa sababu hatujui tu, lakini nyepesi sana. We Mtume kakwambia kula daku tasaharu, si ndio? Ashe, ukila daku alfajiri pale shehe, we njaa ya kuumiza, si kama unkunywa chai tu, kama umekunywa chai tu. Eti shehe unkula daku pale saa 10 na kidogo pale, si ndio? Shehe, wallahi shehe, unaondoka saa 2 3 bado unatumia free tu. Tena tu akwambia lakini usile sana shehe, nani kasema usile? Piga mbwi usivimbiwe tu. Kwa sababu yuridu bikumul yusra, Allah hakutakini uzito bwana. Watu wanakwambia wanataka umwe na njaa mpaka hujiwezi, kila siku nimefunga. Ah, sio hivyo. Unakuta shekhe mpaka jua linatua bado haija kusokota. Lakini ukijitia kula futari eti saa hizi ndo aladaku, itakusokota. Ikiamka alfajiri waja sali asubuhi, we tayari ushakuwa na hasira tayari. Usitaniwe. Lakini Uislamu unakwambia kula pale alfajiri, halafu na muda ukifika tu anakwambia Mtume katika watu anaowapenda Allah ni wale ambao ajalahum fitra, wakimbiliao kufungua. Jua likizama tu ndio usisubiri honi bwana. Maana sie kwetu mpaka tusikie honi. Na hata waazini wafuata honi. Kwa hiyo ikitokezea honi haribika watu huchelewa kufungua. Ukisikia honi basi wasikana waadhini kama kwamba wamekaa na maiki zao. Oh, na ukasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hakuna zito. Sawa eh? Wakala taala, akasema tena Allah, wama ja'ala alaikum fi dini min haraj, hajajalia Allah alaikum juu yenu fi dini, katika dini haraj, Hajajalia uzito tabu, hajaweka tabu kwenye dini. Yaani wewe usifike pale ukapata tabu eti kwa sababu ya dini. Wapataje tabu? Kwa nini wapata tabu kwa sababu ya dini? Wapata tabu ni kwa sababu labda hujaujua. Ndio kama pengine mimi naumwa, wajitia kufunga Ramadhani, shekhe, wapata tabu mpaka sasa kusema uwezi. Ya nini tabu? Kula bwana, usijitie tabu. Au sijui msafiri, unkuta mtu wasafiri hata mkoba wake hauwezi. Vipi shekhe, mmefunga? Wajitia tabu bure. Uislamu wakwambia shekhe, wewe msafiri kula bana. Allah hajajalia kwenye dini kuwa kwamba ni min haraj, hakuna hicho kitu. Ukiona pahala wapata shida sana, maana yake itakuwa bado hujajua. Lakini Uislamu kila ambapo pakiwa na tabu, basi umeweka mlango wa kupenya, ruhusa. Ndio maana katika sheria kuna kitu kinaitwa al-azima wa rukhsa. Kuna azima na kuna rukhsa. Azima ni ile sheria katika wakati wa salmi, tunasema sheria jamaa, tumesema ziko aina mbili eh? Kuna sheria za salmi na kuna sheria za harb. Za salmi ni zile sheria ambazo wewe uko kwenye amani. Amani si maana yake vitani tu, tukusudi tufahamu vizuri. Hata ile kwenye kuumwa ndiyo maana yake amani huna. Kwa hiyo tukisema sheria ya kwenye amani ni ile sheria ambayo wewe uko mzima, uko katika salama. Kuna sheria yake, ndio kama hivyo inakuwa hapo, haina kukusamehe. Shekhe, ufunge lazima ufunge, hujafunga ukila, Mtume anakuambia mwenye kula siku moja Ramadhani pasi na udhuru wa kisheria, lam yakdhihi dhalika alyawm, haiwezi kulipika siku hiyo. Wa insama dahara kullah, hata akifunga mwaka mzima alipia siku moja hailipiki, kwa sababu hii ni azima, sawa eh? Lakini kuna ruhusa, kinyume chake kuna ruhusa. Ruhusa sasa, mie kweli naumwa, ndio ruhusa, unaambiwa basi kula. Hii inaitwa ruhusa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hakuna uzito kwenye Qur'ani, kwenye dini, ila kuna vipengele tu saa nyingine kwa watu maalum tena tutakuja kuona inshallah. Huku nahisi kama naashiriwa muda hivi kweli eh? Haya, ngoja tutafute parking inshallah. Wa fil Bukhari, na katika Sahih Bukhari kuna hadithi min hadithi Abi Sa'id al-Maqbari, kutokana na hadithi ya Abu Sa'id al-Maqbari inasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba hakika Mtume rehma na amani amesema, inna hadha dinu yusrun, hakika dini hii ni nyepesi sana, ni rahisi. Walan yushada dinu ahadun, na hatotokea mtu akaitia ugumu yoyote, illa ghalabahu, isipokuwa itamshinda. Na kweli hivyo yashinda. Nataka nikwambieni kitu kimoja kwa mfano. Watu wakitia uzito ya washinda wenyewe. Mtanisamehe, lakini pengine wengine nitawagonga kwenye hili. Naja kusudia kutoa mfano. Kwa mfano swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa kwa mujibu wa Kishafi wameweka tashdidi. Tashdidi gani? Kwamba ili Ijumaa isihi wapatikane watu 40 wa hapo. Tunaelewana eh? Wa hapo mtaani. Tena wawe wote ni waliokuwa wamewajibikiwa na Ijumaa. 40 yao si wa kuchangia. Iwe wote 40 wamewajibikiwa na waliokuwa wamewajibikiwa na nini? Na Ijumaa. Kama ikiwa hawakutimia 40 wenye kuwajibikiwa na Ijumaa, Ijumaa nini? Haifai, batili. Kwa mfano, wamepatikana hapa Muhajiri, mfano swali Ijumaa, mfano watu 39 wakazi wa hapa, watu wazima, na kuna mmoja wa 40 lakini mtoto. Ijumaa batili, kwa sababu mtoto yeye hana hukumu ya wajibu wa kuswali nini? Ijumaa. Au 35 lakini kuna na wanawake 10, haijatimia kwa sababu wanawake usiwajibu kuswali Ijumaa. Tayari eh? Au wamepatikana Waislamu 35, kuna na kundi la wasafiri 10 wakapita nao wakaingia, washakuwa ngapi hao? Bado haija, kwa sababu wasafiri wao si wajibu kuswali Ijumaa. Twaelewana eh? Sasa je, tutizame misikiti yetu ya Kishafi tunaoswali, watimia 40?
Kama watimia, kama hawatimi mbona hawaachi kuswali? Waswali hivyo hivyo. Manake sheria imewashinda. Au vipi? Watu 40 wa pale wasichangie. Kama ni wa Magogoni hapo wasichangie, wasitoke mkarafuni awamu. Sheikh Saidi ukitoka huko wewe wa huko si wa huko. Wa hapo si wa kuchangia changia, wa pale. Hawakutimia wa pale, na maana hapafai kufanyeje? Swali, watu waacha kuswali. Imewashinda hiyo sheria manake. Kwa dini nyepesi hatoki mtu kuikitia uzito ila itamshinda. Lakini dini hii shekhe ni rahisi sana. Wa fi Muslim marfu'a, na katika Sahih Muslim kuna hadithi ambayo imekuwa marfu, imerufaishwa kwa Mtume. Mtume sallam akasema ahabbu dini ila Allahi alhanafiyatu samha. Ahabbu dini, dini ipendezayo ila Allahi, kwa Allah, alhanafiya ni ile dini ambayo iko safi, haina ushirikina, samha iliyokuwa nyepesi, ndio ipendayo kwa Allah, ipendezayo. Nafikiri hapo kidogo ipo parking. Tuwekeni hapo inshallah, wallahu a'lam. Labda tuache dakika mbili kama kuna swali inshallah, lakini ndani ya maudhui yetu kuna mtu anasali, basi inshallah tuulize inshallah. Samahanini kwa huo muda kuuchukua. Katika msomo wetu kama kuna swali ana mtu hakufahamu sehemu labda, au kuna swali tuulize.